Kubwa zaidi ni Simba Sports Club kutangaza kocha mpya. Moja kati ya jina ambalo limewekwa mezani ni mwalimu wao wa zamani Sven Vandenbroeck kurejea kwa mara nyingine katika viunga vya Simba Sports Club. Bwana Sven Vandenbroeck kurejea kwa mara nyingine katika kikosi cha Simba kama ambavyo inaelezwa na yeye mwenyewe amefanya mahojiano na moja kati ya vituo vikubwa pale Afrika ya Kusini ya kwamba anatamani na anapenda kurudi Simba kuifundisha kwa mara nyingine tena.
Ya, ni kweli ukiangalia Sven Vandenbroeck ni kocha mzuri na ukiangalia pia ni kocha ambaye ni raia wa Belgium, ni mzaliwa wa Vilvoorde, na ukiangalia hata pia kocha huyo miaka yake pia inaruhusu, ni bwana mdogo. Ukiangalia miaka 44, sio kwamba ni kocha ambaye ni mtu mzima sana, ni kocha mdogo, na ukiangalia pia kwa wadhifa wake ni mtu ambaye ameshacheza midfield, na ukiangalia watu ambao makocha wamecheza midfield ni makocha ambao ni hatari sana. For example ukileta Mikel Arteta, ukiangalia wakina Guardiola, ukiangalia wakina Ender nini Xavi yule, ukiangalia wakina Iniesta, umeona wakina Xabi Alonso, wakina Steven Gerrard, ni makocha wazuri sana ambao wanacheza nafasi za midfield. Ya, ni kweli kwa tetesi kubwa sana na kwa complete kabisa katika 90% ya Sven Vandenbroeck ni kocha ambaye ana asilimia kubwa sana ya kutua Msimbazi. Na ukiangalia ni kocha ambaye kwa CV yake hakupita timu nyingi sana, lakini ukiangalia kuna baadhi ya timu ambazo amepita pia, naweza nikazimention baadaye hizo timu ambazo zilizopita katika hii CV yao. Na ukiangalia kipindi pia alipokuja na Simba alikuja na mafanikio makubwa na aliacha mafanikio makubwa sana katika hii klabu yetu ya Simba. Na pia ukiangalia Sven Vandenbroeck ni kocha ambaye japo amepita timu nyingi, amepita si timu nyingi, lakini amejaribu katika baadhi ya timu, amepita pita katika mwaka mmoja mmoja. Kwanza ukiangalia career yake mnamo 2014 alianza kama ni caretaker. Ni caretaker, nikisema caretaker au namaanisha kwamba ni mtu ambaye yule mtunza vifaa, yani tuseme, yani watu wanasema ni kwa Kiswahili sisi kwetu tunasema kit manager. Ni mtunza vifaa ambaye alianza huko jijini kwao Belgium kutunza tunza vifaa, endapo baadaye akaona ngoje nichukue huu nini hii CV ya ukocha au masomo ya ukocha. Kweli akafanikiwa, akafanya masomo yake ya ukocha huko Belgium, akafanikiwa mnamo mwaka 2016 mpaka 2017 alikabidhiwa timu ya Cameroon. Hapo akawa nayo katika msimu wa mwaka mmoja. Baada hapo pia alienda aliwafundisha pia Chipolopolo. Nikisema Chipolopolo namaanisha timu ya Zambia. Na pia baadaye akaja akahamia Simba Sports Club mnamo mwaka 2019 na 2021. Nakumbuka Simba hapo alikuwa ni bingwa hapo. Alikuwa ni bingwa kama sikosei, na pia hatua ile nzuri baada kutoka yeye akaachiwa Darosa, tukafika mpaka nini robo finali. Pale alionyesha mafanikio mazuri, na pia ni mtu wa misimamo, afu ni mtu wa kunyoosha wachezaji. Na ukiangalia pia katika timu ambazo alizopita watu walisema kwamba ni kocha ambaye kwa nini timu nyingi anapita kwa muda mfupi, kwa nini timu nyingi anapita kwa muda mfupi. Niwape tu historia tu kidogo. Baada ya kutoka Simba alienda AS FAR Rabat, ni timu ambayo ya nini ya Morocco. Hiyo timu ya Morocco alienda mnamo mwaka 2021 mpaka 2022 pale kipindi alipotoka Simba. Hiyo AS FAR Rabat katika ye mwenyewe kwa sababu alishaujiwa katika gazeti moja la South Africa kwamba kulikuwa na matatizo ambayo yametokea katika hizi nini timu za Morocco. Na ukiangalia licha tu hiyo AS FAR Rabat pia alienda Wydad. Kwa hiyo hizo timu zilileta mtafaruku kidogo baina yake na hiyo timu, ndio maana unakuta hakuelewana. Nikisema mtafaruku namaanisha kwamba kocha Vandenbroeck 7 huwa siku zote apendagi sana kupangiwa kikosi chake, akipanga huwa apendagi mambo hayo. Na sisi wana Simba huwa tunataka makocha wenye haiba hiyo, sio makocha ambao hawana msimamo, ambao wanapangiwa labda vikosi hivi na hivi, end of the day tuhuma zinamshukia yeye, unakuta unafukuzwa. Yeye aliondoka AS FAR Rabat kwa kupangiwa wachezaji, viongozi wanataka wachezaji wao wapangwe. Alipoona hivyo akaona ngoje mimi niachane katika msimu ule, akuwezesha kufika na umbali, ikabidi aachane nao. Baada hapo kutoka AS FAR Rabat Akaja pia msimu mfupi 2022 akakutana na timu moja inaitwa Aba, akafundishwa kidogo 2022 hapo, akaja 2023 akaja Wydad Casablanca. Tena Wydad alikuta katika nafasi ya nini? I think ilikuwa ni nusu finali. Alipewa mkataba wake ulikuwa ni miezi 4 kufundisha. Baada ya kutolewa ile nini CAF Champions League na Al Ahly kufungwa, kwa sababu yeye katika kipengele cha mkataba wake ulielezea kwamba yeye anapaswa afundishe yani achukue ile kombe la CAF Champions League. Kwa hiyo hakubahatika. Kwa hiyo alifanya nini? Alifanya nini? Termination ya contract yake. Baada ya hapo ndo ikabidi aende nini? Boss Daddy. Boss Daddy walishindwana kwa sababu Seven huwa ni mtu wa misimamo. Na Seven ni mtu ambaye apendagi kushotisha ni vitu vya shortcut. Aliingia na msimamo wake kwamba mimi ninachopanga kikosi changu mimi na jamii na kikosi changu mimi iwe mimi. Kwa hiyo Boss Daddy walishindwana na Seven kutokana na nini? Kule kupanga kikosi. Kwa hiyo sasa nije sasa katika nature ambayo huyo kocha wetu Seven kwa zile CV zake nilizozitaja hapa, kwa zile timu alizozipita na alizofundisha, Seven ni kocha ambaye kwa Simba tunamhitaji kwa sababu ni kocha ambaye anaifahamu Simba na ni kocha ambaye anajua washabiki wa Simba wanataka nini. Ni kocha ambaye anajua kwamba Simba au Simba fans au mafans wa Simba wanataka kitu gani. Na pia ni kocha ambaye yuko katika misimamo. Wachezaji ambao lezilezi, wachezaji ambao wanajiona wao ni wakubwa kushinda kocha, yeye huwa Seven ni mtu ambaye wa kuwanyosha. Kwa hiyo katika asilimia naweza nikampa asilimia 90 hizi siku za karibuni Seven akatambulishwa pale Simba Sports Club.
Seven ndani ya kikosi cha Simba, unaonaje? Umezungumza vitu vingi zaidi kwamba hataki kupangiwa vikosi, lakini ukiangalia Simba yapo maneno ambayo yanaelezwa ya kwamba kuna kariba hiyo ya viongozi kumchagulia mwalimu wachezaji wa kucheza kwenye mchezo. Seven ndio huyo kama ambavyo inaelezwa, matumaini na asilimia kubwa ya kurejea ndani ya Simba Sports Club. Unaonaje akirejea kwa mara nyingine na hivyo ambavyo vinaelezwa ndani ya Simba?
Huwa Seven kwa mapenzi yake huwa ni kocha ambaye yuko vizuri na ni kocha ambaye kwa kuangalia pia kwa huu ufupi ni kocha ambaye ametokea pia kuipenda Simba, kwa sababu kocha kwenda alafu baadaye kuja kuongea mwenyewe kwa maneno yake kwamba anaikubali Simba ni kitu kikubwa sana. Na Simba, management ya Simba ili jambo wameliona. Ukiangalia juzi tu kulikuwa na mtafaruku kwamba kwa mashabiki kwamba wanagomba kuhusu masuala ya viongozi, kwamba viongozi wanapangia wachezaji, viongozi wanatumia madaraka yao kumsababishia kocha kufukuzwa, na viongozi pia wanafanya timu yetu inavurunda. Ukiangalia pia katika swala hili unaona kabisa huyu Robertinho amefukuzwa kwa sababu amefungwa goli 5, na wengi walijaji kwamba ile Robertinho kwa maamuzi yake asingeweza kumpanga nani Aishi Manula. Hayo yote tuayache, lakini nikija kwa Seven, nadhani viongozi wetu wa Simba wamejifunza, na pia huwa kocha akija kabla kupewa mkataba ana sheria zake lazima aziweke. Contract iko baina ya watu wawili. Kuna pande nyingine bana, sisi tunataka ambition yetu ni kufika nusu finali, kufanya hivi na hivi na hivi, na yeye kocha atasema bana, vitu vyangu hivi na hivi na hivi msiniingilie. Kwa hiyo na imani Seven akiingia pale na ile mikakati yake ya kuto kupangiwa kikosi, na imani itafanikiwa kwa Simba Sports Club. Nadhani si alifundisha Simba, na pia mliona Simba ilivyokuwa na discipline na mpira wake ulikuwa ni mzuri mpaka baada ya Darosa kuja alitembelea ile nini chemistry na status ya nani ya Seven, mpaka mwisho wa siku tulifika mpaka nini robo final, tukaja tukacheza na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo kwangu mimi Seven naona ni kocha mzuri na ni kocha bora.
Seven ni kocha mzuri na kocha bora. Bwana, hizo ni taarifa ambazo zimekuwa zimezungumzwa sana, lakini pia ni mahojiano ambayo Seven mwenyewe ameyafanya na kituo kikubwa cha michezo pale Afrika Kusini ya kwamba ana nafasi kubwa au anaipa nafasi kubwa Simba kurejea kwa mara nyingine, kama ambavyo inaelezwa ya kwamba anaifahamu vizuri Simba, lakini pia anajua vizuri Simba inataka nini, lakini pia anaelewa ya kwamba Simba ni timu yenye mashabiki wengi, kwa akirejea hapo atafanya mambo makubwa.